Uwanja wa Nyayo utakuwa mwenyeji wa mechi mbili za ligi kuu ya soka humu nchini, ambapo mabingwa msimu uliopita Gor Mahia wananuia kuyaacha nyuma makovu yao watakapolimana na wanasukari Soni mida ya saa 8 alasiri. Mechi ya pili itakuwa kati ya City Stars na Sofapaka maarufu kama Batoto ba Mungu mwendo wa saa 10:15 jioni. Uwanja wa Chemelil utakuwa makao rasmi wa mechi kati ya wenyeji Chemelil na Ushuru, huku AFC Leopards na wanajeshi ulinzi wakipimana nguvu uwanjani Mumias Complex baada ya Kakamega Homeboyz kuchuana na Thika uwanjani humo. Uwanja wa Moi utastiri mechi kati ya Bandari na Western Stima mwendo wa saa 9 alasiri. Katika riadha, mashindano ya riadha ya idara ya polisi yaliingia siku yake ya pili hii leo uwanjani Kasarani, ambapo nusu fainali kadhaa zilifanyika. Katika mbio za mita 800 kwa wanaume, Elijah Manangoi, Cosmas Maloba, Abraham Kiplagat, Victor Mengich na Aaron Langat walifuzu fainali itakayofanyika Jumamosi hii, siku ya mwisho ya mashindano hayo. Katika mbio za mita 1500, Janet Kisia, Margaret Chelimo na Sheila Chesang miongoni mwa wengine walifuzu fainali. Kwenye mbio za mita 100 kwa kina dada, Monica Safina, Diana Khaemba na Esther Tenge ni baadhi ya waliofuzu fainali. Tukisalia katika riadha, Peter Emase na Lucy Cheruiyot walitia fora katika mashindano ya idara ya magereza ya Bonde la Ufa ya Kati yaliyofanyika katika uwanja wa Kipchoge Keino. Emase alishinda mbio za mita 10,000 kwa mara ya pili ndani ya juma moja uwanjani humo kwa muda wa dakika 29 sekundi 23.2 mbele ya Robert Sawowo na Edwin Kipitie waliomaliza katika nafasi ya pili na ya tatu mtawalia.
Na ameweza kukamilisha kwa ustadi kabisa.
Nataka ni represent Prisons Nairobi na nitakuwa ready kwa kupambana na hao wengine kwa sababu nilikimbia hapa vizuri, si kustrain sana, nilikuwa nachunga nguvu ya huko mbele.
Kwa kina dada, Lucy Cheruiyot mwenye umri wa miaka 19 alishinda pia kwa mara ya pili ndani ya juma moja kwa muda wa dakika 32 sekundi 62.3. Gladys Kemboi akawa pili naye Joan Cherop wa tatu.
Na.
Katika mbio za mita 1500 kwa wanaume, Mark Bet alishinda akifuatwa na Isaac Ebei, naye Zablon Chumba akafunga tatu bora. Kwa kina dada, Vivian Chepkirui, Mela Mishuhu na Sheila Cherotich walimaliza katika nafasi ya kwanza hadi ya tatu mtawalia. Brian Tsuma, QTV Michezo.